Tarehe 22 ya mwezi wa 10 2024, Jumanne nyingine. Karibu sana katika habari za saa katika SQF TV. Uko nami Pendo Gorton kuletea matangazo haya kutokea studio zetu zilizopo hapa Njiro jijini Arusha nchini Tanzania. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Philip Mpango ametoa wito kwa jamii kubadili tabia na mazoea yasiyofaa ambayo yanaathiri maendeleo ya nchi. Amesema kuwa ni muhimu kufanya tafiti za kina na kubuni mikakati ya kubadili mienendo mibaya inayoendelea kujitokeza hasa miongoni mwa vijana. Tuungane na Boniface Alan akitujuza zaidi.
Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mkutano wa miaka 30 wa Taasisi ya Utafiti wa Uchumi na Jamii ESRF uliofanyika jijini Dar es Salaam, Dr. Mpango aliainisha changamoto mbalimbali zinazokwamisha maendeleo ikiwemo vijana kujiingiza kwenye mahusiano na wanawake waliowazidi umri maarufu kama mashangazi kama njia ya kujikimu. Alionya dhidi ya tabia ya kutumia muda vibaya, kucheza kamari, kutokuwa waaminifu kazini na tabia nyingine za kijamii kama utupaji taka ovyo na uchomaji moto misitu kiholela. Makamu wa Rais alihimiza matumizi mazuri ya fedha, akilalamikia tabia ya kuweka kipaumbele kwenye anasa badala ya kuweka akiba na kusaidia familia zenye kipato cha chini. Alisisitiza pia umuhimu wa kukabiliana na utegemezi, ukatili dhidi ya wanawake na watoto, pamoja na vitendo vya ushirikina kama vile mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi albino. Aidha, Dr. Mpango alitaka ESRF na wataalamu wa fikra kufanya tafiti zaidi kuhusu mabadiliko ya kiteknolojia, uchumi na mizozo ya kisiasa ili kufahamu vizuri mwelekeo wa soko la ajira na jinsi vijana wanavyoweza kuendana nalo. Alisema taasisi za tafiti zinapaswa kuweka mikakati endelevu ya kuwasaidia vijana na kuhakikisha miradi inayoendana na vipaumbele vya taifa inapewa ufadhili wa kutosha.
Society today, I realize that there has evolved a culture that is not conducive to rapid development, and I see this in a number of areas. They include an entrenched behavior of not valuing time as an important resource. As such, lack of punctuality at workplaces, meetings, and other occasions is very common. Dishonesty and unfaithfulness at workplaces continues to persist. Hard work and diligence have been eroded and are being replaced by unscrupulous means to earn a living. A large number of our youth in urban areas are idle and spend most of their time hanging out, vijiweni, or gambling. Furthermore, there are widespread beliefs that irrespective of one's qualifications and experience, one cannot secure a job in the formal sector unless you know someone influential. Employment on merit is considered to be rare. It is also worrisome that a growing number of our young men are entering into marital relationships with older women, wanaitwa mashangazi, who are better off, and they do this as an easy way to make ends meet. Ladies and gentlemen, it is my humble view that we as a country need a cultural revolution to reverse such behaviors and practices, and this must be underpinned by down-to-earth socio-economic research and strategies.
Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Doto Biteko amesisitiza umuhimu wa kuimarisha uhusiano wa muda mrefu kati ya Tanzania na Singapore kwa kuongeza ushirikiano wa kibiashara. Tuungane na Gladness Koero akituarifu.
Akiwa nchini Singapore, Dr. Biteko alikutana na Naibu Waziri Mkuu wa Singapore Mheshimiwa Gan Kim Yong, ambapo walijadili mbinu za kuboresha ushirikiano katika sekta ya nishati. Tanzania imejifunza kutoka Singapore ambayo imepiga hatua katika uzalishaji wa umeme hadi kufikia gigawati 8 ikilinganishwa na Tanzania yenye megawati takribani 3,000. Tunatakiwa kufikia megawati 10,000 ifikapo mwaka 2030, lakini hilo haliwezi kufanikiwa bila ushirikiano wa kimataifa, alisema Daktari Biteko. Daktari Biteko alipongeza Singapore kwa maendeleo yake katika uzalishaji wa umeme wa jua, akieleza kuwa Tanzania inatekeleza miradi mikubwa ya nishati mbadala ikiwemo mradi wa megawati 2115. Pia alimwalika Mheshimiwa Yong kuzuru Tanzania ili kujadili fursa za ushirikiano zaidi. Kwa upande wake, Mheshimiwa Yong alisema Singapore iko tayari kuendelea kushirikiana na Tanzania hasa katika kubadilishana uzoefu wa nishati, huku akisisitiza kuwa Singapore inategemea zaidi gesi asilia, umeme wa maji, jua na upepo.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Ziwa kimesema kinataka kuhakikisha Elia Mbise aliyefunguliwa kwa kosa la uchochezi anaendelea kuwa salama na kuendelea na masomo yake. Tuungane na mwandishi wetu akijuza zaidi.
Katibu wa chama hicho Zakaria Obadi amethibitisha kuwa Mbise alitolewa gerezani akiwa salama baada ya kulipa faini. Pia chama kimeeleza hofu yao ya kutoona tukio kama la Shedrack Chaula aliyepotea baada ya kuachiliwa gerezani likijirudia. Hata hivyo, Elia Anania Mbise, kijana wa miaka 20 kutoka Kisesa, Mwanza, aliachiwa huru baada ya kulipiwa faini ya shilingi milioni 7 iliyochangwa na wananchi. Mbise, mwanafunzi wa chuo cha mipango kanda ya Ziwa, alikamatwa kwa kosa la uchochezi na kuhukumiwa kifungo cha miaka 3 au faini. Mbise baada ya kuachiwa amewashukuru Watanzania wote waliomchangia na kumsaidia wakati wa dhiki.
Kwa majina naitwa Zakaria Obadi, katibu wa Chadema kanda ya Victoria, mikoa ya Mwanza, Geita na Kagera. Napenda tu kuwataarifu Watanzania wote kwamba leo tumekamilisha mchakato wa kumtoa Elia Mbise ambaye alihukumiwa miaka 3 au faini ya milioni 7, na Watanzania wote kwa pamoja wapenda haki wameweza kuchanga milioni 7 na leo tumemtoa. Kipekee kabisa, pamoja na kwamba tutatoa salamu za pongezi na shukrani baadaye, lakini niwashukuru sana Watanzania wote kwa umoja wao bila kujali itikadi za vyama, wameongozwa na haki. Lakini zaidi tuwashukuru sana diaspora kwa maana ya sauti ya Watanzania ambao kwa kweli wamekuwa bega kwa bega sana katika mchakato wa kupigania haki katika taifa letu. Wito wangu kwa jeshi la polisi na serikali, kijana huyu ametoka, yuko salama. Tumefanya kama ambavyo tulifanya kwa Chaula. Nitoe rai na msimamo wa chama. Tunataka huyu kijana mosi aendelee na masomo yake, lakini pili tunataka aendelee kuwa hai. Hatutegemei kabisa yatokee kama ambayo yametokea kwa Chaula ambaye hadi sasa hivi hajulikani alipo. Chaula baada ya kulipiwa na faini na Watanzania alikuja akapotea mpaka leo hatujui yuko wapi. Huyu tumemtoa, yuko salama, anatembea, mmemhoji, anaongea, ana akili timamu. Tunategemea kabisa jeshi la polisi kama ambavyo lina wajibu wake litahakikisha huyu kijana yuko salama na ataendelea na majukumu yake kama kawaida. Mchakato haukuwa mgumu kwa sababu tayari tulikuwa tumeshakizi sifa kwa maana ya kuwa na milioni 7, na tumekwenda mahakamani tukapewa control number, tumepewa control number, tukaenda benki, benki wamepokea fedha, tumeenda magereza wamempokea, hawakuwa na namna yoyote ile zaidi ya kumruhusu atoke kijana.
Ni katibu mwenezi wa mtandao wa wanafunzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Mwanza. Pia ni katibu wa baraza la vijana kata ya Kisesa. Nilikamatwa siku ya tarehe 18 mwezi wa 10 2024. Nikapelekwa magerezani kwa kosa la uchochezi. Faini yangu ilikuwa ni shilingi milioni 7 au magerezani miaka 3. Lakini kwa neema ya Mungu nimepata msaada kutoka kwa Tanzania pamoja na wanaharakati mbalimbali pamoja na Watanzania waliopo nje za nchi, ikiwa na maana ya diasporas na chama kwa ujumla. Chama kimenipambania sana pamoja na vijana, baraza la vijana mkoa wa Mwanza BAVICHA wamenipambania, taifa wamenipambania sana. Niwashukuru kwa nafasi hiyo. Pia wazazi majumbani Arusha ninawatumia salamu zangu, ni wape tu, niwaondoe tu hofu kwamba mtoto wao nipo salama na ninaendelea vizuri na bado nitaendelea na masomo yangu kama ilivyokuwa.
Mamia ya wajasiriamali wamejitokeza kushiriki maonyesho ya Tanzanite Manyara Trade Fair yanayoendelea mjini Babati, Manyara kwa lengo la kutangaza fursa za kiuchumi na kuunganishwa kwa masoko mbalimbali. Tuungane na mwandishi wetu akituarifu.
Maonyesho hayo yalianza Oktoba 20 na yanatazamiwa kutamatika tarehe 30 Oktoba, ambapo yamepata mwitikio mkubwa kutoka kwa wajasiriamali na wadhamini wa kampuni mbalimbali.
Nimefika hapa Manyara Babati kwa ajili ya maonyesho yetu ya TCCIA ambayo yanazidi kuboreshwa mwaka hadi mwaka. Tuna bidhaa mbalimbali ambazo tumekuja nazo na tunashukuru mapokezi ni mazuri na kazi iliyoko hapa ni njema, inaridhisha. Hata wananchi wanaipokea kwa vizuri sana, ni wengi wanaofika kwa ajili ya kuangalia bidhaa zetu na vile vile wamezipenda, hata wanachukua kwa ajili ya matumizi.
Na nimekuja maonyesho ya Manyara TCCIA. Ninayapenda ya maonyesho kwa sasa, sio mara ya kwanza, ni mara hii ya tatu nakuja tangu alivyoyaanza. Umuhimu wa maonyesho haya si kwa tukio tu la mwaka huu, hata tangu nilivyoanza kuja huko nyuma mpaka hivi ninavyoongelea sasa hivi, nimeona umuhimu nikiwa kama mzalishaji.
Katika maonyesho haya ya Tanzanite Manyara Trade Fair, sisi Mati Super Brands Limited ni wadhamini wakuu kupitia kinywaji chetu cha Tanzanite Premium Vodka, na tumedhamini maonyesho haya ikiwa ni jitihada zetu za muda mrefu katika kuwaunga mkono TCCIA Manyara, lakini pia serikali ya mkoa wa Manyara katika kuwapa nguvu wajasiriamali wa sekta mbalimbali ikiwemo viwanda katika kufanikisha biashara zao, kwa sababu maonyesho haya tunaamini yatawapa tunaita connection, lakini pia watakutana na wateja wao, watapata mrejesho kutoka kwa wateja wao.
Mratibu Emmanuel Mugira ameeleza kufurahishwa na mwitikio huo, akisisitiza umuhimu wa maonyesho hayo kwa maendeleo ya kiuchumi ya mkoa huo.
Maonyesho haya yanahusu wafanyabiashara, kilimo, viwanda, utalii pamoja na madini katika mkoa wetu wa Manyara, na dhumuni kubwa la maonyesho haya ni katika kupromote yale tunasema viwanda au biashara za ndani na kuhakikisha kwamba zinavuka kwenda ngazi za kimataifa. Na kama unavyoona katika maonyesho haya leo ni siku ya kwanza na uwanja tayari umekwisha furika. Tunazidi pia kuwahimiza Watanzania na watu wote ambao wako katika nchi hii waweze kufika katika maeneo haya.
Kamishna wa polisi Zanzibar Hamad Kassim Hamad ameeleza kuwa biashara haramu ya wanyamapori imedidimiza maendeleo ya Tanzania. Amesema hayo alipokuwa akifungua mafunzo ya kuwajengea uwezo wa kuzuia na kupambana na biashara haramu ya wanyamapori kwa wakufunzi wa Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam, ambapo alisisitiza kuwa biashara haramu imekuwa ni tatizo sugu, kwani wahalifu wa biashara haramu ya wanyamapori wamekuwa wakitumia njia nyingi za kisasa kutimiza uhalifu. Amewataka wakufunzi hao kutumia mafunzo hayo na kufikisha elimu hiyo kwa wengine na kuhimiza uwajibikaji na uzalendo ili kutokomeza biashara hiyo. Mafunzo hayo ya siku 5 yanayoratibiwa na Traffic International East Africa na kufadhiliwa na INL yamelenga kuwajengea uwezo wa wakufunzi kupambana na mbinu mpya zitakazotumiwa na wahalifu wa biashara haramu. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwagiza mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ruangwa Frank Chonya ahakikishe mkandarasi anayejenga mabweni, madarasa na vyoo katika shule ya sekondari Mandawa awe ameanza kazi ifikapo Oktoba 24 mwaka huu. Boniface akitujuza zaidi.
Akizungumza na walimu na wanafunzi wa shule hiyo pamoja na viongozi wa wilaya hiyo mara baada ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa miundombinu hiyo, Waziri Mkuu amesema kuwa serikali imeamua kuipandisha hadhi ya shule hiyo kwa kuamua kuifanya iwe na madarasa ya kidato cha 5 na cha 6. Waziri Mkuu Majaliwa, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Ruangwa, yupo wilayani Ruangwa kwa ziara ya kikazi ya siku 4, amesema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa shilingi milioni 545 kwa ajili ya ujenzi wa mabweni matatu, madarasa 6 na matundu ya vyoo 12 katika shule hiyo iliyopo kata ya Mandawa, wilaya ya Ruangwa, mkoani Lindi.
Wewe ni engineer? Ndio. Ndio ulivyotakiwa mpango wako wa kazi huko hivyo?
Hapana.
Umeshindwa kudelegate kazi kwa mtendaji wa kata? Yeye amekwambia haiwezekani kuleta watu kuja kuchimba msingi.
Hapana.
Mkandarasi ni mmoja.
Tofauti. Wa kule tofauti.
Sasa mkandarasi wa hapa yuko wapi? Kama yule kula na wananchi wa hapa yuko wapi?
Na mmesaini mkataba tarehe 8 mwezi wa 10. Leo tarehe ngapi? 21. Mmefanya nini siku zote hizi? Tutamaliza majengo hapa. Tutamaliza miradi hapa yote. Na hii kata tumeleta miradi mingi.
Ndio.
Hapa kuna mabweni na madarasa.
Ndio.
Bweni liko wapi? Msingi wake uko wapi?
Kwa bahati mbaya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati tunakubaliana na uongozi wa shule kuhusu mabweni yajengwe wapi, kule kuna bweni moja ambalo linakuwa ni tofauti kama yale mabweni kule tuongeze moja yawe mawili na yale mawili tuyajenge huku, ili kule wakawa wavulana huku wakawa wasichana.
Pesa ya mabweni iliyokuja mnajenga wapi?
Tuwajenga pande hapo mawili na kule mawili.
Msingi uko tayari?
Bahati mbaya majengo yalianzia kwenye eneo ambalo linatakiwa lisafishwe.
Kazi ya nani? Unasubiri asafishe nani?
Ilikuwa ni nguvu za jamii kusaidia kusafisha.
Shida ni nini? Nguvu ya jamii, shida iko wapi? Wananchi hapa tunao 6,000. Wewe uniambie, unasema nguvu ya jamii haipo. Kuna wananchi 6,000 wanafanya kazi gani? Kama mradi huu umuhimu lazima wake kuhusisha wananchi, mmeshaenda kwa wananchi kuwaambia haya? Tumeshindwa kusafisha hapo. Sasa mmesaini mkataba kabla mjasafisha. Hata kusafisha nani? Mkandarasi? Sio nyie. Leo mimi nikimbana mkandarasi hapa, umesaini mkataba hujaanza kujenga, nikimfukuza nitakuwa namuonea. Kumbe nyie ndio hamjajipanga vizuri. Sasa kwa nini mlisaini mkataba mkiwa hujajipanga? Na kama mmesaini mkataba kwa nini hamjasimamia kazi? Tunataka madarasa yakamilike hapa. Na mabweni yaanze kazi. Mnaanza lini? Tarehe ngapi mnaanza? Kaimu mkurugenzi yupo?
Yupo hapa.
Mnaanza tarehe ngapi? Wewe engineer na mtendaji kata, mnaanza tarehe ngapi?
Mheshimiwa, tutaanza kesho asubuhi mapema.
Au wananchi mmewaambia?
Yaani labda tulichokubaliana kwamba leo baada ya hizi hapa, maanake kesho tunafanya vikao katika vijiji vyote kwa ajili ya kuleta watu. Kwa hiyo ratiba ya hapana, yani hilo tulishalipanga tangu jana, tulitakiwa watu waanze kushiriki kuja huku.
Baada ya mimi kuja.
Ile sasa jana tukaahirisha kwa sababu ile ya kuonekana ratiba ya ujio wako ilikuwepo tangu jana. Kwa hiyo tukaahirisha jana. Sasa ilivyokuja kuahirishwa tena na leo tukaahirisha tena watu wasije. Ila kesho
Haya, nipeni commitment yenu. Kesho mnakutana kwa ajili ya kuambia nini?
tunakutana kwa ajili ya nani hamasa ya watu kuja kushiriki nani, itaanza kesho kutwa.
Na hiyo kazi yenyewe inaanza lini?
Kesho kutwa inaanza.
Afisa elimu, mkurugenzi, umesikia hiyo? Mheshimiwa DC, mwasikia hao? Kesho kutwa tunaanza kuchimba kwenye ramani hii na kufanya usafi kwenye mabweni na mahali pengine.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Iwe ni kauli halali.
Ni kweli kabisa.
Mimi nikikuta hapa kazi haijaenda, nitaondoka na mtu.
Sawa. Tumepokea.
Naibu Waziri wa Kilimo David Silinde amewataka viongozi wa vyama vya ushirika nchini kutumia mifumo ya kisasa ya TEHAMA na kuacha kufanya kazi kwa kutumia mifumo ya zamani ili vyama hivyo viweze kutoa huduma bora katika vyama. Tuungane na mwandishi wetu akituarifu.
Akifungua maadhimisho ya siku ya kimataifa ya ushirika wa akiba na mikopo ambayo kitaifa imefanyika mkoani Mwanza, naibu waziri wa kilimo David Silinde akasisitiza umuhimu wa matumizi ya TEHAMA kwenye vyama vya ushirika.
Matumizi ya TEHAMA ni ya lazima kama tunataka kuendelea kuwahudumia wanachama wetu vyema na kuhimili ushindani uliopo kwenye soko la fedha. Umefikia wakati sasa kuacha kabisa kujiendesha kwa mazoea na kutumia makaratasi. Nafahamu kumekuwepo na mazoea ya kupuuza kwa makusudi maelekezo na ushauri unaotolewa ili kukuza sekta na kuboresha utendaji wa SACCOS zenu. Aidha, wakati mwingine uwezo wa SACCOS kuwekeza kwenye TEHAMA imekuwa ni changamoto.
Kwa upande wake, mrajisi na mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika Dr. Benson Ndiege akawataka viongozi wa vyama kuendesha vyama hivyo kwa mujibu wa sheria.
Watendaji na viongozi pamoja na wanachama muendelea kuendesha vyama vyenu kwa mujibu wa sheria. Kumbukeni kwamba vyama vya akiba na mikopo vinaongozwa na sheria mbili, sheria ya vyama vya ushirika namba 13, lakini pia sheria ya huduma ndogo ya fedha na kanuni zake zote. Kwa hiyo hakikisheni kwamba mnaendelea kufuata hizi sheria. Lakini ili tuweze kuangalia vizuri namna ambavyo tunakwenda, ninaomba kusema kwamba tungependa kuona mwaka huu bajeti za vyama vya akiba na mikopo mnafanya mikutano kwa wakati, lakini bajeti zenu zinapitishwa kwa wakati.
Ili kuweza kuhakikisha kwamba kila mmoja tunaweza kumwassess na kuchukua hatua sahihi, kwa sababu wakati mwingine kuna wengine wanachelewa sana.
Kuongezeka kwa mitaji, kuongezeka kwa mali, kuongezeka kwa akiba na amana za wanachama, kuongezeka kwa ukuaji na utoaji wa mikopo, kuongezeka kwa wanachama. Hivi ni viashiria muhimu ambavyo vinatupa nguvu ya kuendelea kuboresha zaidi maeneo ya utendaji wa SACCOS zetu.
Umuhimu wa wananchi kujiunga na SACCOS umekuwa ni kipaumbele. Hii imesaidia sana katika mkopo wa elimu, umesaidia familia nyingi katika kusomesha watoto wa wanachama.
Taarifa hiyo natukamilishia habari zetu za saa, mtazamaji wa SQF TV. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki matangazo haya, nikutakie wakati mwema. Jina langu ni Pendo Gordon.